And that's why we're here, to really plant a few seeds, which you all are going to water and nurture over the next few years.
Huku uzinduzi wa bima mpya ya SHA ukiingia siku ya pili, wagonjwa wengi ambao hawakuwa wamejisajili na bima hiyo kaunti ya Migori walilazimika kulipia huduma za matibabu kwa pesa taslimu. Felix Okelo ambaye ni msimamizi wa idara ya fedha katika hospitali ya misheni ya Joseph Ombo alielezea kuwa wamepata changamoto za utekelezaji wa bima hiyo mpya kwenye hospitali hiyo. Waziri wa Afya kaunti ya Migori Caleb Opondi hata hivyo ametoa hakikisho kuwa vifaa zaidi vya usajili vimepokelewa na kuwa wahudumu wa afya wa mashinani wamepewa mafunzo ya kutosha kufanikisha usajili hadi kwenye mfumo huo mpya wa bima ya afya.
County. So far, we have received over 200 gadgets for registration, and our CHPs, that is the community health promoters, also were trained online. And in our level 4 facilities, there was a physical training for our health workers.
We have a team that is ready to oversee the process. We have coordinators at sub-county level, and the organization is that will definitely have hubs, mini hubs, and spokes.
Today, as we are rolling out this SHA, we've met a lot of challenges because we are perplexed that some of the things that the government was saying had not come by the first day of this SHA. Now the patients are coming, some of them were capitated here last quarter. Now there is no capitation. They've not been registered to SHA. So it gives us a lot of challenge that we are just treating them through cash.
Viongozi wa makanisa